Wa sickle cell. Pia ni mwanzilishi wa jumuiya ya wagonjwa wanaoishi na sickle cell Tanzania. Leo katika maadhimisho yetu ya siku ya sickle cell duniani, kauli mbiu yetu ni kuongeza wigo katika upatikanaji wa huduma za sickle cell Tanzania. Tunashukuru sana kwa serikali yetu katika huduma ambazo tunapata kwa sasa kwa za sickle cell. Kwa hiyo tunaomba kuendelea tu zipanuke kwenda sehemu zingine pia.
Okay.
Yes.
Dhana iliyopo kwenye jamii kuhusiana na wagonjwa wa sickle cell ambao si nzuri, nyie mnaizungumzia?
Kuna dhana potofu nyingi ambazo zinahusishwa na wagonjwa wa sickle cell kuwa labda mgonjwa wa sickle cell hawezi kuishi. Hapana, sio kweli. Mgonjwa wa sickle cell anaishi na anakuwa na maisha yake yanakuwa tu vizuri. Muhimu ni kuanza huduma mapema, kupata huduma za kiafya mapema.
Okay.
Yes.
Labda ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo mara kwa mara?
Changamoto ni nyingi. Kwanza kuelimisha jamii ili waelewe, lakini pia sisi wenyewe kama wagonjwa lazima tujitambue. Kwa hiyo lazima uwe unaongea na mtu aelewe kuwa hii ni hali tu ambayo anaishi nayo na si kuwa ni labda ndo kaandikiwa kifo. Hapana. Yes.
Okay. Wewe sasa hebu elezea jamii kuhusiana na wewe, lakini pia umewezaje ku
Okay, kuishi na furaha na amani. Kama binadamu ukishajielewa wewe una hili tatizo tuseme, ni muhimu kwanza kuchukua tahadhari zote. Hakikisha unapumzika, unakula chakula kamili, mlo kamili yani, unafanya mazoezi kidogo kulingana na uwezo wako, lakini pia unafata ushauri wa daktari wako au mtoa huduma, yani unapata unakula dawa zako za kila siku, unapumzika vizuri, unafuatilia kwenda kliniki zako, maisha yanaendelea vizuri. Mimi sasa hivi naweza kusema mimi ni mama wa mtoto wa miaka 4 and nimekubali kuwa mimi ninaishi na sickle cell. Kwa hiyo maisha lazima yaendelee, mambo mengine lazima yaendelee, na sisi ndo chachu ya maendeleo kwa Tanzania. Yes, sisi ndo vijana.
Kuna swala la okay. Dawa sasa, utumiaji wa dawa mara nyingi wengi wamekuwa wakizungumza tofauti. Nyie mnafafanua.
Sisi tuna dawa ambayo tunatumia kila siku, ni muhimu sana, ambayo inasaidia sana.
Mm.
Yes, kama watu wengi wanavyojua ni folic acid, ni muhimu sana. Ni kidonge kidogo lakini ni muhimu sana. Unakula mara moja tu kwa siku.
Mm. Sawa.
Yeah, na maji mengi na kupumzika.
Yes. Sawa.
Unajua corona ilivyokuja imekuja na dalili zote ambazo na wagonjwa wa sickle cell huzipata, kubana kifua. Kwa hiyo ilikuwa changamoto mtu atakuuliza, dada, je, mimi nitajuaje kama hii ndo corona?
Mhm.
Kwa hiyo muhimu ilikuwa tu sisi kujiangalia, kuhakikisha yani tulijaribu kuelimishana kwa wote, watu wote tuwe na uelewa kwa hili janga lipo, lakini sisi tutalikabili vipi. Kwa hiyo kama jumuiya ya wagonjwa wa sickle cell na ni mwanzilishi, nilihakikisha hii elimu kila memba anaijua, na tulihakikisha yani elimu inafika kwa wote, na watu tunashukuru Mungu. Binafsi sijapigiwa simu wala sijapata kusikia mgonjwa wa sickle cell kwa Tanzania alipata corona.